Hamtakufa. Kwa hiyo tunaona mwanadamu anaingia katika hali ya kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika hali ya kukosea, tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 4, tunaweza tukasoma hapo Mwanzo 3:4.
Neno la Mungu linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia maneno, anamwambia hamtakufa, alafu cha pili anamwambia mtakuwa kama Mungu. Haya, naomba tusome Mwanzo 1:26. Tutarudi nyuma kidogo tuone, kwani hii kuwa kama Mungu ni kitu kipya? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwamba labda shetani alikuwa amekuja na kitu kipya amekivumbua kwamba sasa nyie sikilizeni, mkila mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo yeye hataki. Lakini inasema Mwanzo 1:26.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka kuuliza tena kwamba unaposema kwa mfano wetu, wangapi tumewahi kuona sanamu? Labda unaona mtu amechongewa sanamu au mchoro au picha, tunajua, si ndio?
Ndio.
Yeah. Yule anaweza sio yeye, lakini ni okay, tuchukulie sanamu wameitengeneza sehemu. Kwa hiyo unakuta ile sanamu ni mfano wa mwenye sanamu, si ndio? Yeah, tumewahi kuona sehemu kuna sanamu nyingi tu zinatengenezwa. Kwa hiyo unaona ile sanamu sio yule mtu, lakini ni mfano wa. Kwa hiyo maana yake ni reflection ya yule mtu halisi. Kwa hiyo maana yake huo Mungu, huo mpango alikuwa nao tayari kwamba na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Sasa unavyoona hivyo, manake kuna udanganyifu unaendelea mahali. Lakini tunaona kwamba mwanadamu anaufuata udanganyifu, alafu anayaacha yale maelekezo ambayo Mungu anayempenda aliyemuumba. Ila kuna vitu inabidi tufikirie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wewe nani aliyekutengeneza akakuweka hapa bustanini? Mungu, si ndio? Kwa hiyo anatoa maelekezo, yani kakutengeneza, kakuwekea kila kitu, anakupa maelekezo, alafu tu kuna kama maelekezo kanakuja hapa katikati ka sasa hivi kanasema sasa huyo aliyekuweka hapo, aliyekutengenezea hivyo vitu vyote, huyo kuna kitu hakutakii vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu anaingiwa na hali ya kutokuamini, pamoja na Mungu kuyafanya yale mema yote tangu mwanzo, anaingiwa na hali ya kutokuamini na kutopokea kutoka kwenye kile kitu ambacho Mungu alimwambia. Kwa hiyo anaacha kuyafuata maelekezo ya Mungu aliyemuumba na kumwekea mazingira yote mazuri na kuyafuata maelekezo mengine ambayo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uongo. Lazima kati ya hayo mawili lazima moja awe uongo. Utakufa, hutakufa. Si ni sentensi mbili tofauti. Lakini tutakuja kuona matokeo huku mbele ndio tutajua yapi yalikuwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo actually haya yaliyokuja mara ya pili yalikuwa ni uongo. Kwa nini? Utakuja kuona mbeleni huko kitu ambacho kinampata mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anakuja anadanganywa au anasikiliza maelekezo ya uongo, anaacha yale maelekezo ambayo Mungu amempa tangu mwanzo. Na lakini unafikiria kwa lugha rahisi sasa, kwa namna nyepesi, kwa akili ya kawaida, si ndio? Mimi nianze tu, labda mimi hapa nimekuambia kwamba labda nimekuchukua labda sehemu nikawa nakupeleka, labda wewe ni mdogo wangu nakupeleka shuleni. Kwa ni tumepita tumenunua vitu. Alafu sasa nikakwambia kaa pale usubiri. Umeona? Mimi kuna kitu naenda kuchukua pale, wewe nisubiri hapo, alafu tutapanda basi tuende shuleni. Sasa wewe wakaja watu tu wa mjini huko wakakwambia ambia maneno, wakakupandisha basi lingine ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo manake baada ya kuwa umeondoka, tafsiri rahisi au reaction yangu rahisi ni kwamba mwache kwanza apate matokeo ya alichoamua, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafikiria hivyo, lakini hata wewe mwanadamu utarudi, kuna muda utaenda, si ndio? Lakini sasa let us see Reaction ambayo Mungu ameifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari kuanzia mstari wa 9. Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 11.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Okay. Kabla hujaendelea tusome wa 6 kwanza, tuone nini kilitokea mpaka Mungu anakuja alafu hao watu wanaanza kukimbia kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo ukianzia mstari wa 6 inasema,
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho.
Ehe, na aliambiwa usile.
Yes.
Ehe.
Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Ehe.
Basi alitwaa katika tunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wamekula kitu ambacho waliambiwa wasifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mstari wa 9 unaona kwamba Mungu anakuja alafu anaambia, anafika pale, anashangaa tu, anaanza kujitetea. Bwana uko wapi? Kwani ukiulizwa uko wapi unajibu nini? Niko hapa, niko pale, niko kule. Maelekezo mepesi, si ndio eh? Lakini sasa uko wapi? Hem, tuone alijibuje. Okay, Mwanzo 1:9. Mwanzo 1:9. Nitaisoma. Anasema hivi. Anasema Mungu akasema. Okay, sorry. Mwanzo ni 3:9. Anasema hivi. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10 akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba alianza kujificha au alianza kumkimbia mwenzake ni nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo, anatengeneza yale mazingira mazuri. Tumeshauona ule upendo wa mwanzo, mpaka anatoa maelekezo tukayaona kwamba ni ya upendo na sio ya kumkomoa mwanadamu, ni ili mwanadamu aendelee kuwa na hali nzuri na kuishi katika hali ya usalama na amani, lakini bado mwanadamu ana maelekezo na kufuata maelekezo mengine ya uongo, lakini bado Mungu anamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu anamfuata, anakuja anauliza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio kwamba alikuwa hajui. Kwa hiyo angekuwa na hasira, swali la kwanza ni kwamba nani kakwambia ule? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali jepesi, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mwanadamu anakuja anajibu kwamba bana, mimi nilikuja nilijiona nipo uchi, nikakimbia, nikajificha. Kwa hiyo nasoma mstari wa 11 akasema, ni nani aliyekuambia kuwa upo uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe yale matunda ya mti ambayo ameyala yalimfanya ajione vile ambavyo Mungu hakumuona au hakutaka ajione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mungu hakutaka hata mwanadamu hata huko kujiona uchi, Mungu hakutaka hata mwanadamu ajione hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake mwanadamu au Mungu alihakikisha kwamba mwanadamu katika hali yoyote, imagine that is mental health issue, kwamba usijione kwamba uko, yani alikuwa anakea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani Bwana Yesu asifiwe. Unaona huo upendo. So God was caring for everything concerning man. Yani amemhakikishia mazingira yote kwamba hajioni kwamba yuko uchi, hajioni vibaya, everything is well. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ndio maana swali la kwanza, Bwana, kwani je, umekula matunda ya mti niliyokuambia usile? Jibu linalofuata ni huyo mwanamke uliyenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba utetezi unaendelea, lakini bado Mungu anaendelea kumfuata mwanadamu kwa lengo la kumrudisha mahali ambapo alitaka mwanadamu awe. Kwa hiyo unaona kwenye mstari ukiendelea mbele unaona kwamba mstari wa 13 ukisoma ukiendelea mbele unaanza kuona kwamba labda mstari wa 12 na kuendelea unaanza kuona labda Mungu akaamua sasa awalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alikuwa anawaambia kilichotokea. Alichokisema mwanzoni kwamba hakika mtakufa, ndio ile alikuwa anawaambia kwa lugha rahisi. Huku kufa nilikowaambia, nchi itakuzalia miiba, michongoma na mambo hayatoenda kama nilivyopanga, kama nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe, kabla ya ile mauti ya mwili ambayo watu tulikuwa tunaisubiri kwamba mbona hajafa, haijatokea, kumbe ni kwamba Mungu tayari alijua kabisa kwamba huyu mwanadamu hajafuata maelekezo yangu, amekosa kinachopatikana kwenye maelekezo yangu, hivyo atapata vitu vingine ambavyo havitokani na maelekezo yangu, vitakuwa kwenye maelekezo aliyoyafuata. Vitu gani hivyo? Anaanza kusema, Bwana, kwa ajili yako sasa nchi imelaaniwa, mimi sijailaani, kwa kuwa wewe haukufuata kile nilichokisema na nimekuachia hapa upatawale, basi sasa ime. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaeleza hivi. Kwa mfano, naomba nirudi tena kwenye mazingira ya kawaida. Unakutana na mtu labda usiku anatembea pale, mnajua hapa Chole pale nje kuna maji maji labda yanatokana na mvua ikinyesha. Unakuta mpendwa hana tochi, kwa hiyo anaweza akawa ametembea umeme umekata, kwa hiyo akakanyaga maji, alafu akaja katika kupita pita ukakutana naye akawa hajaona kama amechafuka miguuni. Kwa hiyo wewe ukamwambia, ndugu yangu, wewe bwana mkubwa, umekanyaga maji machafu, umechafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale nani wewe umemchafua? Bwana Yesu asifiwe sana. Umemchafua. Nani alikanyaga maji? Mwenyewe, si ndio? Mwenyewe. Aliyechafuka nani? Mwenyewe. Wewe ulichokifanya ulikuja tu ukamwambia sasa umechafuka. Kwa swali zuri lilikuwa ni kwamba nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye nini? Kwa hiyo manake tunaona kwamba Mungu alichokuwa anakuja kukifanya, ukiendelea kusoma pale chini, hakuja kulaani, alikuja tu kusema kwamba bana, kile ndicho kisema utakufa ndo hichi. Nilikwambia bana usile, umekula. Sasa kuna kitu kimetokea bana, kuna kitu umesababisha. Kwa hiyo sasa hichi ambacho kimetokea ni kwa sababu ya yale maelekezo ambayo hukuyafuata. Kwa hiyo kwa ajili yako ndio utaona maelekezo yale yote. Kwa sio kwamba Mungu alikuwa amekaa sehemu akasema ah, madogo hawanijui, kwa hiyo sasa mimi ngoja niwaoneshe kwamba wewe ni Mungu, alafu anaanza kutoa laana, wewe sasa nchi imela. No, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anatoa maelekezo mepesi ya kile alichokisema mwanzo, kwamba kama unafikiri hichi nilichokisema kilikuwa ni uongo, sasa nchi imelaaniwa, michongoma itakuzalia miiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona pale chini ukisoma anatoa maelekezo mengi au anatoa vitu vingi ambavyo vinatokea havikuwa mpango wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, kwa kama havikuwa mpango wake, manake vimesababishwa na kile ambacho mwanadamu amekifanya. Lakini tunategemea sasa kama alikuwa amekasirika aondoke, si ashamaliza kwamba sasa wewe bana utaishia huko huko, mimi naondoka, wewe umekuwa mkaidi, sasa nchi na kila kitu kishaharibika, naondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Tunaona bado upendo wa Mungu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu unaendelea. Akafanya nini? Kwanza tunaona kwamba mwanadamu alijiona au Adamu alijiona kwamba yuko uchi, lakini akajitengenezea majani, si ndio? Nyasi, kwamba sasa ngoja kuna namna niifanye ili sasa nijiweke vizuri. Lakini bado Mungu akafanya jambo ambalo ni zuri zaidi kuliko lile ambalo ye mwanadamu alikuwa analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ukisoma kuanzia mstari wa 7, kuanzia mstari wa 8 anasema, okay, mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Sasa unaona walichokifanya, eh? Kwa hiyo sasa huku kufunguliwa macho sio kufunguliwa macho kuzuri. Yaani unafunguliwa macho afu Mungu anakuja kukuambia, kwani nani kakwambia? Kwa hiyo unaona kabisa huku kufunguliwa macho ni kwa namna ya kupotezwa, si ndio eh? Kwa hiyo ni kama umeelekezwa njia kwamba, yaani unajua ile unajiona kwamba sasa hivi nimejua njia. Hii ndio njia inaenda campus. Alafu jamaa wamekuelekeza uende Koko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe wakikukuta wadau ambao wanapajua sasa wapi campus, wanakuambia nani kakwambia upite huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwamba wao walijiona kwamba nahitaji kujitengenezea mavazi, lakini Mungu anakuambia kwani nani kakwambia? Kwa hiyo tunaona kwamba Bado katika pamoja na kwamba au pamoja na kudanganywa kwake na kupotea kwake na kutofuata maelekezo ya Mungu na kufuata jeuri yake na ujinga wake, bado Mungu anaendelea kwenda naye kwamba kwani nani kakwambia? Mstari wa 21 tunaona kwamba Mungu anamtengenezea mavazi. Anasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona upendo ambao hauelezeki, ni endelevu. Kuna muda sasa mimi ningeenda kupumzika kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kupoa kwanza kwamba wewe ngoja kwanza. Yaani nimeambia msile, mmekula, mmejiwekea mama majani majani, siwaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anafanyaje? Akaamua kuwatengenezea basi. Sasa anawatengenezea na wafunika vizuri kabisa ili msijione tena mko uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni upendo ambao ni endelevu, haukupungua kwa kipindi chote ambacho Mungu ameendelea kuwa na mwanadamu. Hivyo hivyo tunauona upendo huo kwa Adamu na Eva, lakini pia ni upendo ambao umekuwa ukiendelea kwa vipindi na zama na zama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kipindi ambacho kinafuata cha Habili na Kaini, tunaona kwamba ni habari ambayo tunaijua wengi kwamba Kaini anakuja kumuua ndugu yake. Mungu anamwambia kwanza kabla hajaua, yani kwanza kabla tu mambo hayajafika huko, anaanza kuambiwa, kwani ukifanya vyema hautakubaliwa? Anabishana kwamba bwana, ehe, sawa. Anaenda anaua. Baada ya kuwa ameua, tunaona kwamba Mungu bado haachani naye. Kwanza unajua kuna vitu vingine. Haya, ngoja kwanza. Hivi mimi nikikuuliza ulikuwa na mtu hapo, alafu nikakuuliza fulani uko wapi? Alafu ukaniambia mimi ni mkubwa kwako. Yaani wewe ndio mimi ndo nimekutengeneza. Anyway, mimi ni baba yako. Sawa eh? Ni nani? Alafu nikakwambia ulikuwa na mdogo wako, alafu nikakwambia wewe mwenzako yuko wapi? Ukanijibu kwani mimi mlinzi wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kikawaida baba atakuwa na cha kukufanya, si ndio eh? Lakini tunaona bado upendo wa Mungu kwamba mwanadamu regardless ya kumjibu Mungu hivyo, bado Mungu hajapanic na kusema wewe utakuwa mfano nitakuchoma. Bwana Yesu asifiwe sana. No, akaambia sasa tena akafanya namna kabisa kwamba wewe wakikuona huko nje watakuua. Yaani ngoja tu nitengeneze namna wasikuue, nitakuwekea alama ili wajue kwamba wasije wakakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba bado Mungu anaendelea kuonesha upendo wake. Utaona baadaye kwa vizazi vinaendelea, unaona hadi kwa Nuhu, gharika linataka lije, wanadamu wameharibu dunia, nini kinataka kitokee? Gharika. Mungu anafanya nini? Anawaambia Nuhu, tengeneza safina, ita watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Nuhu anaanza kuita watu, watu wanakataa. Kwa manake unaona bado Mungu anaendelea kuonesha upendo wake, kwa sababu kama angekuwa amechoka sasa pale sasa imezidi, kwamba sasa nimewavumilia kina Adamu, sasa na nyie mmekuja sasa bana, ngoja kwanza nyie bana, mimi nawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmezidi, yani nimevumilia mtu mmoja ningesema sawa, na mtoto wake fresh. Sasa hadi huyu Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, lakini Mungu anafanya nini? The same, anaonesha upendo wake ambao umeendelea kwa vizazi na vizazi na vipindi. Unaona, anatengeneza safina, anaambia watu ingieni freely, enter. Bwana Yesu asifiwe sana. Freely do what as you want. Yani wewe cha msingi uwe tu ndani ya hilo safina, ulipi chochote wewe, hata usipeleke mbao ya kujengea, yani usitake kujua nani kajenga, ingia. Lakini unaona kwamba bado mwanadamu anakaidi, lakini Mungu hakumwacha. Unaona mbele, unaendelea kuona kipindi ambacho watu wanaamua kwamba sasa waweze kumfikia Mungu kwa namna ambayo au watake sasa kujitengenezea jina na umaarufu na nini, lakini bado Mungu anafanya kitu cha kuwasaidia kwamba ngojeni kwanza, mnachotaka kufanya sio, ngoja kwanza niwatoe au niwatenganishe kwanza, niwatawanye ili bado niendelee kuonesha mpango wangu. Unaona, baadaye anakuja kwa Ibrahim, anaanza kuonesha kile kilichokuwepo tangu mwanzo kwamba bana, nitakufanya kuwa taifa, watu wengi watatoka kwako, nitawabariki wote kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna upendo ambao Mungu amekuwa akiuonesha na wanadamu kwa vipindi na vipindi na vipindi ambao umekuwa haupungui. Sasa ukimwangalia Ibrahimu, mimi nitamzungumzia kidogo kwamba Sio mtu aliyenyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafikiria kwamba sasa Mungu akaona jamaa wale walizingua kwamba wanajitengenezea mnara na nini. Sasa basi Mungu akasema, sasa hivi ngoja nichague mtu aliyenyooka nyooka nianze kwenda naye kwa sababu wale na wenyewe washazingua. No. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye ametoka katika watu ambao zilikuwa ni jamii zile zile ambazo hazikumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anamfuata mtu ambaye au anamfuata mtu mmoja ambaye moyo wake ulikuwa tayari kumsikiliza, bado kuendelea kuonesha mpango wake. Kikawaida kama mwanadamu sasa ungechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchoke. Yaani wamekuanzia mbali ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko babu yao wa kwanza huko kachoma mapema. Umeendaenda kidogo mtoto wake ndo umesogea kidogo wengine ndo aya, umerudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu bado anaenda kwa Ibrahimu, anauonesha mpango wake bado wa kuendelea kuonesha upendo wake kwa wanadamu. Sasa unaona kuna kitu kilitokea kwa Adamu pale mwanzo kwamba nchi imelaaniwa kwa ajili yako. Mungu anakuja kutangaza baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kuona maneno imelaaniwa, lakini Mungu anachokuja kusema, nitakubariki kupitia wewe, jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Jamaa Bwana Yesu asifiwe sana.
zote. Amen.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo upendo wa Mungu umekuwa haukomi kwa vipindi na kwa majira mbalimbali. Tunaendelea kuona uzao wa huyo Ibrahimu baadaye wa Israeli wanaenda huko, wanaenda jangwani, pamoja na maelekezo mengi wanayopewa wao vile vile wanaamua kutoyafuata, lakini bado Mungu anaendelea kuwa nao na kuhakikisha kwamba safari yao inafika salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kama ulikuwa unasafiri na watu alafu akaonyesha dalili ya kutotaka kusafiri unaweza ukaacha kidogo alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapana, yeye aliendelea kuhakikisha kwamba wanafika salama kule wanakotakiwa kufika. Kwa hiyo tunaona kwamba ni upendo ambao umekuwepo kwa vizazi na kwa vipindi na umekuwa haupungui. Na tukisoma tukiendelea kusoma tunaona kwamba baadaye mitume au baadaye tunakuja kuelezwa kwamba pamoja na kwamba au ule upendo ambao uliendelea kuoneshwa tangu kipindi hicho bado unaendelea kuoneshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaweza ukafikiria labda upendo wa Mungu ni kwa watu ambao matendo yao yako vizuri, kwamba ni watu ambao hawana vipengele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutaenda kukuonesha kidogo kwenye maandiko jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulikuwa kwa watu ambao hawakuwa wenye haki. Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 4. Tutaanzia mlango wa 4 Warumi kuanzia mstari wa kwanza tutaenda hadi wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia kidogo ili sasa tunaposema habari za upendo wa Mungu tuone kwamba mimi nijitoe au nijiweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa kama huo upendo ni kwa watu ambao wako vizuri, si tunajitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukijiangalia kwamba, kwa hiyo tuone, je, ni upendo ambao mwanzoni tulisema kwamba fikiria katika mazingira yoyote ambayo umewahi kupendwa, fikiria kwamba aliyekupenda ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba tangu mwanzo upendo wa Mungu pia haukupungua. Lakini ngoja kwanza kabla hatujasoma ile andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa hivi upendo wa Mungu ni kwa watu walionyooka au hata ambao hawajanyooka?
Wote.
Wote, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu ambao katika hali ya kutokuwa wakamilifu bado wanaendelea au Mungu anaendelea kuwapenda. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: tusemeje basi juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake huhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ameanza, angehesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Si mbele za Mungu. Alafu anaendelea kidogo, anasema hivi, maana andiko lasemaje? Anasema kwamba, anaendelea mbele kidogo, anasema kwamba maana, anasema lakini kwa kuwa mtu afanyie kazi, anasema maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alichokifanya Ibrahimu ni nini? Alimwamini Mungu. Hicho tutakiona vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba hakufanya kazi yoyote, alimwamini Mungu. Kwa hiyo kama angekuwa amefanya kazi fulani, malipo ya hiyo kazi yasingetegemea anayelipa, yangetegemea kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukifanya kazi sehemu, siku unaenda kulipwa mshahara, kwani wewe una haja ya kuongea na mtu sana? Si unaenda tu pale, oya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe, mimi nishafanya kazi. Lakini tunaona kwa Ibrahimu haikuwa hivyo. Tunaona kwamba maandiko yanatuambia kwamba alikuwa na angekuwa na la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe mbele za Mungu maandiko yanatuambia kwamba yeye alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele kidogo ndo anaeleza kwamba ambaye anafanya kazi mshahara wake hauhesabiki kuwa ni neema bali ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali amwamini yeye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo manake ni kwamba sasa kwenye scenario ya Ibrahimu ikoje? Kwa mtu asiyefanya kazi lakini anamwamini yeye ambaye anawahesabia haki mtu asiyemtaua, imani yake imehesabiwa kuwa ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wa Mungu ambao tuliuona ulikuwa unaendelea, lakini kama tulivyosema mwanzo, haukuwa ni kwa sababu ya zao ambalo wewe ulifanya kitu au wewe utafanya kitu, kwa sababu kabla ya wanadamu kuwepo bado upendo ulikuwepo. Maana yake hata kwa Ibrahimu sio kwa sababu ya alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu ya alichokifanya, bali ni kwa sababu ya kukubali au alivyoamua kupokea kile kitu ambacho Mungu amekifanya, au ni kwa sababu ya imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo sasa kwetu sisi, manake upendo huo huo unaendelea. Ukisoma maandiko kuna kitu ambacho Mungu alikisema, tulikiona hapo mwanzo kwamba aliwaambia hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, alivyosema hakika mtakufa, tukaona pale chini anaeleza matokeo ya wao kula yale matunda au kule kufa kupoje. Sasa tusome kule kufa kumeelezewaje zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua kuna ile kwamba unatishiwa kwamba ukifanya hivi nitakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye huyo mtu aliyekwambia nitakuua, jioni unashangaa anakupatia msosi alafu hujafa. Yaani unajiangalia, mbona kama mama uliniambia nitakufa mida fulani hapo design fulani hivi naenda kulala alafu niko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa sasa tunaona kwamba huku kufa kulikuwaje? Ili tuone sasa huu upendo ambao ulikuwepo tangu mwanzo na ulikuwa unamkataza huyu mwanadamu na kumwambia kwamba ukifanya hivi utakufa. Je, huku kufa kulikuwaje? Na huu upendo baada ya huyo mwanadamu kufa ulikuwepo, au baada ya kifo ambacho kilitajwa huo upendo bado upo? Tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tuanzie tu wa kwanza hadi wa tatu. Waefeso 2:1 hadi 3.
Tasoma.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Hapo kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tunaona tangu mwanzo Mungu anatoa maelekezo, mtu anakiuka. Usile, ukila hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona pale ndo mwanzo wa dhambi. Kwa hiyo kumbe kufa ni kwa sababu ya nini? Makosa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo kumbe Paulo anawaambia nyinyi wenyewe mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo nitaelezea kidogo, tuelewe kidogo huku kufa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwanadamu amekosa kile kitu ambacho kilikuwa kinapatikana katika maelekezo ya Mungu.
Haleluya. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko mazuri ya Mungu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Kwa tunaona upendo kwanza wa Mungu unathibitika kwa kumtoa mwanae wa pekee, si ndio?
Hata sisi wanadamu kwa namna ya kawaida, ili mtu akuthibitishie kama anakupenda, si lazima akupe zawadi, si ndio? Si ndio jamani? Lakini tunaona Mungu anasema sawa, kwa sababu hata sisi wanadamu tumeitoa kutoka kwa Mungu, si ndio? Mungu ndo alikuwa wa kwanza kuonyesha kwamba ili nionyeshe kama mtu nampenda lazima nimpe zawadi, si ndio? Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hakuishia kwenye kuupenda tu, bali akamtoa mwanae wa pekee. Mwanae huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Mwanae huyu ni nani? Yesu Kristo. Ili kila mtu amwaminie huyu Yesu Kristo sasa awe na uzima wa milele. Lakini kwanza hapotei, si ndio? Hapotei, si ndio? Biblia ya Kiingereza imetumia neno zuri, imetumia neno perish. Kuperish maana yake kuangamia. Yeyote ambaye anakuwa anamwamini Kristo haangamii, bali anapokea uzima wa milele. Haleluya. Anapokea uzima wa milele. Haleluya. Kwamba sisi duniani hapo tunaweza tukaonekana kama tunakosa vitu baadhi, lakini ndani yetu tunakuwa tumembeba Yesu. Haleluya. Ndani yetu tunakuwa tumembeba Yesu. Haleluya. Ya kwamba tuna ujasiri na tunakuwa na tumaini katika ulimwengu huu wa sasa na pia katika ulimwengu ule ujao. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Niko hapa kuwaambia habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Ya kwamba yeyote anayemwamini Kristo kwake hatoangamia. Haleluya. Kwake hatakufa. Haleluya. Ile laana ambayo Mungu alimwambia Adam pale ambapo alikengeuka ya kwamba hakika umekufa, laana ile imebatilika kutokana na kutoka kwa mwanake Yesu Kristo. Kwamba Yesu alipokufa msalabani, maana tumesoma alifanyika laana kwa ajili yetu, si ndio? Ya kwamba adhabu ya mauti yetu sisi ilikuwa juu yake. Ya kwamba pale ambapo alikufa msalabani, vile ambavyo sisi tulitakiwa tukufe kwa sababu ya makosa ya dhambi zetu ambayo alifanyika, Yesu alitufia msalabani. Haleluya. Ya kwamba yote ambaye anapata kuamini kazi ya msalaba hatoangamia kama vile ambavyo ilimpata kuangamia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuamini. Haleluya. Kazi yako wewe ni kuamini. Haleluya. Hautaki kutoa fedha wala hutaki kwenda kanisani sana. Kwanza unatakiwa uamini kwanza. Haleluya. Wala hutaki kutoa sadaka nyingi kwamba uende sijui kwa nani anakwambia nenda utoe sadaka ya hivi, wala sijui ule keki ya upako. Hapana. Kwa Yesu hakuna keki za upako. Kwa Yesu kuna tumaini wewe. Kwa Yesu kuna uzima. Ukimwamini huyu Yesu maisha yako yanabadilika. Ukimwamini huyu Yesu haubaki kama ulivyokuwa. Historia yako inakuwa ni mambo yaliyopita, lakini kwa Yesu kunakuwa kuna tumaini. Anasema ya kwamba ukimwamini huyu Yesu unakuwa kiumbe kipya. Yale ambayo yalikuwa yakionekana kwako ya kwamba ulikuwa unavuta sana sigara, ya kwamba ulikuwa unakunywa sana pombe, Yesu haviangalii hivyo vyote, lakini anaona ni mtoto ambaye ameamini kuwa wa kwake, ya kwamba umeamua kuiamini ile kazi ya msalaba, ya kwamba hata siku ambapo Bwana Yesu tutapaa naye na kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo wa Yesu hauangalii hivi vitu ambavyo tunavifanya. Haleluya. Upande wa Yesu hauangalii vile ambavyo wanadamu wanatuangalia. Inawezekana rafiki yako anaweza akawa anakuambia wewe jamaa umeshindikana, lakini Yesu anakuambia njoo kwangu mwanangu. Anakuambia njoo kwangu mwanangu. Hii dhambi imekuwa ikikushinda kwa muda mrefu. Aniambia niamini mimi Yesu nami nitakupa raha. Haleluya. Haleluya. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9. Haleluya. Kitabu cha Warumi kuanzia sura ya 10 mstari wa 9. Huyu ni Mtume Paulo ananiambia kanisa la Waroma sasa, anawaambia hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Yaani hiki ndio ambacho unatakiwa ukifanye. Wala hatukutaki wewe utoe vitu vingi sana, hapana. Ni kumwamini Yesu kwa kinywa chako, kukiri ya kwamba Yesu alifufuka, Yesu alikufia msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na ni Yesu huyo huyo ambaye akiingia ndani mwako anabadilisha maisha yako. Haleluya. Anabadilisha maisha yako na kuwa ni mtu ambao sio ambaye ni wa kawaida. Haleluya. Hata sisi tulikuwa huko huko, wanadamu walipokuwa wakituangalia wanasema wewe jamaa utabadilika lini? Lakini tulivyompokea Yesu tukawa ni watu wa tofauti. Watu walivyokuwa wakitutazama wanasema wewe jamaa ulikuwa mwizi, wewe jamaa ulikuwa muongo. Lakini Yesu alivyoingia ndani Tukabadilika. Haleluya. Yesu alivyoingia ndani tukawa ni watu wa mfano. Haleluya. Yesu alivyoingia ndani hata kufikiri kwetu kukabadilika. Haleluya. Tukawa ni watu ambao tunafikiri mambo ya mbinguni tu. Tukawa ni watu ambao tunafikiri mambo ya juu. Yawezekana tupo hapa duniani lakini kufikiri kwetu sio kwa chini chini. Tunavyovifikiria ni vya juu sana, kwa sababu aliyetufia msalabani ni wa juu mno. Haleluya. Maana maandiko yanasema alivyokwisha kufa msalabani akafufuka, alivyoinuliwa juu sana akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nasi tumeketishwa huko, tumeketishwa huko. Wanadamu wanaweza katuona tupo kwa namna ya kawaida, lakini tunaketishwa pamoja na Mungu. Na wewe uingie katika raha ya kuketishwa na Mungu, ni lazima umkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako. Ni lazima ukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Ni lazima uamini moyoni mwako ya kwamba Bwana alimfufua katika wafu, ya kwamba ukiamini ya kwamba Yesu alikuokoa unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Hauhesabiwi haki kwa matendo yako, hauhesabiwi haki kwa sadaka zako, hauhesabiwi haki kwa sababu wewe ni mzuri sana, hauhesabiwi haki kwa sababu wewe unapendeza sana, hapana. Wala hauhesabiwi haki kwa sababu wewe una fedha, ila ni kwa sababu umeamua kumwamini Yesu, ni kwa sababu umeamini kuiamini Injili, umeamini kuziamini hizi habari njema, umeamua kuziamini habari njema. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha, nami Yesu nitawapumzisha. Fedha, unaweza ukawa na fedha nyingi, lakini pasipo Yesu fedha hizo haziwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na akili nyingi, unafaulu sana, lakini pasipo Yesu haziwezi kukusaidia. Sauti ya Yesu inakuita kwa upole, sauti ya Yesu inakuita kwa uponde, inakuita kwa upole sana, ya kwamba njoo mwanangu, njoo mwanangu, umeteseka na hiyo dhambi kwa muda mrefu, mimi baba yako ninakupenda. Njoo kwa Yesu mwanangu, njoo kwa Yesu. Sauti ya pole inakuita. Yesu anasema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Ni kweli umekuwa ukihangaika, utapata wapi solution ya makosa yako? Utapata wapi solution ya mizigo ambayo unaipata? Lakini Yesu analeta neno la uzima mbele yako. Anasema uliamini hili neno, haleluya. Anasema uliamini hili neno la Injili, haleluya. Anasema uliamini hili neno la Injili, haleluya. Haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani, haijalishi uko na dhambi kiasi gani, lakini kwa damu yake Yesu na kwa makosa yake ambayo Yesu alionekana kama aliyafanya, lakini kiukweli hakuwa na makosa. Lengo lake lilikuwa ni kwamba atufie mimi na wewe msalabani. Haya maisha ambayo tulikuwa tukiishi, Yesu alituona tokea mbali, akaona mwanangu, wewe ni mtu mzuri sana kwenye ufalme wangu, haiwezekani uishi katika maisha haya yenye shida. Ndio maana akatufia msalabani. Maneno la Mungu linasema hakika aliyachukua masikitiko yetu, hakika aliyabeba mahuzuni yetu, hakika alionekana kuwa na laana, lakini sisi ili tuokolewe, ili kwamba sisi tukombolewe, ili kwamba sisi tufanyike wana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mtu anaweza akajiuliza, sasa ili niokoke ili iweje? Yaani niokoke ili iweje sasa? Kwamba nikishaokoka inafuata nini? Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza kuanzia sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpaka fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Ya kwamba sisi tukishamwamini huyu Yesu tunakuwa sio watu wa kawaida tena. Haleluya. Tunakuwa taifa teule. Haleluya. Ya kwamba hata wewe leo ukiamua kumpa Yesu maisha yako hautabaki kama ulivyo. Haleluya. Maandiko mazuri ya Mungu yanatu address kama taifa teule, watu wa milki ya Mungu, ukuhani mtakatifu. Haleluya. Ya kwamba tunaweza tukaonekana ya kwamba tuko hivi katika namna ya kibinadamu, lakini ndani yetu tunakuwa tumembeba Jehova Nisi. Haleluya. Ndani yetu tunakuwa tumembeba Mungu mzima mzima. Haleluya. Ya kwamba chochote ambacho tukikitamka hapa duniani kimekuwa. Haleluya. Tukiamua tukipangue chochote kinapanguka. Haleluya. Kwa sababu gani tunakuwa tumembeba Yesu? Haleluya. Kwa sababu gani tunakuwa tumembeba mwana wa Mungu? Haleluya. Ha. Yesu ni mzuri nyie. Haleluya.
Yesu ni mzuri sana. Haleluya. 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 Yaani nikikaa nikimfikiria Yesu, hivi aliona nini mpaka akajikaja kunikomboa mtu kama mimi? Kwanza nilikuwa na nini? Yaani nilikuwa na nini mtu kama mimi? Lakini Yesu alinionea huruma akanikomboa. Haleluya. Na sasa nina ujasiri wa kusimama na kumtangaza huyu Yesu. Kwa sababu gani? Najua alichokifanya kwa ajili yangu. Amina. Yale ambayo Yesu amenitendea mimi ni makubwa mno, na ndio maana sitaki haya makubwa yabaki kwangu tu peke yangu. Haleluya. Nataka na wengine wasisikie habari hizi njema wapate kumwamini Yesu. Haleluya. Wapate kuamini ya kwamba kwake kuna tumaini. Haleluya. Inawezekana tumechoka sana kwa namna ya kibinadamu, jinsi maisha yanavyoonekana kwamba ni magumu, lakini kwa Yesu maisha sio magumu. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Ukisoma maneno mazuri ya Mungu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ili iweje sasa? Ili iweje? Imekuwa sasa unajiuliza sasa, niokoke ili iweje? Maneno ya Mungu yanasema kwamba Yesu sasa alipokufa msalabani, alipotuzaa mara ya pili, sisi ambao tunamwamini na wewe ambaye utaamua leo kumwamini Yesu Kristo, unapata urithi usioharibika. Haleluya. Urithi huu ni uzima wa milele. Haleluya. Ya kwamba jinsi ambapo tutakufa hapa duniani katika miili hii, bado tutakuwa tunatumaini. Haleluya. Anasema tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Mstari wa 5 anamalizia anasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Haleluya. Kwamba sisi ambao tumemwamini Yesu, sawa sawa na vile ambavyo utamwamini Yesu wewe leo unalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Hao ambao wamekuwa wakikudanganya kwamba usiku huu tunaondoa roho yako, watakuwa hawana ujanja tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna watu huku ambako tumetoka, historia za kule hazieleweki. Inawezekana kijiji kizima ni wachawi, yaani hata usiku ulali vizuri. Lakini nikwambie ndugu yangu, ukiwa na huyu Yesu hakuna cha kukushinda. Haleluya. Ukishamwamini huyu Yesu, wachawi wanakuwa sio kitu. Haleluya. Wanakuwa ni kama wadudu tu. Kwa sababu gani? Ukishamwamini Yesu anaingia ndani yako, anafanya makao. Hebu imagine muumba mbingu na nchi anafanya makao ndani yako. Je, ni jambo gani ambalo litakushinda? Je, ni jambo gani ambalo litakushinda mtu wa Mungu? Ni jambo gani ambalo litakushinda ikiwa Mungu ambaye alifanya mbingu na nchi amefanya makao yake ndani yako? Ni kitu gani ambacho kitakushinda? Ni jambo gani ambalo utasimama na kulikemea ambalo litashindikana? Hakuna, si ndio? Hakuna, si ndio? Ni vile ambavyo Mungu anatupenda, na ndio maana hivi vitu vyote ambavyo akatuwekea kwetu pamoja na urithi ambao usioharibika ameviamua kuviweka kwetu, ili kwamba pale ambapo tutamwamini tunafanyika watu wa uzao mteule. Haleluya. Ya kwamba chochote ambacho utakiamuru hapa duniani kinakuwa cha kweli. Haleluya. Na chochote ambacho utakifuta kinafutika. Haleluya, watumishi wa Mungu. Yes, kitu ambacho tunakiona hapa ni mamlaka ambayo Mungu anakuwa yaweka kwa yoyote ambaye amemwamini. Haleluya, watumishi wa Mungu. Yoyote ambaye ataamua kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maisha yake hayawi kama yalivyokuwa zamani. Wala wanadamu hawadetermine namna ambavyo maisha yake yatakuwa. Kwa sababu gani? Mtu ambaye umeamua kumkabidhi maisha yako ni Mungu. Haleluya. Wala mwanadamu hawezi kukuamulia ya kwamba usiku huu tutaonana, kwamba usiku huu nitakutoa sijui nini. Hapana, hivyo vitu hatutishi huku kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu ambaye tumembeba ni jemedari wa vita. Haleluya. Yule ambaye akisema na imekuwa. Haleluya. Maana maandiko mazuri ya Mungu yanasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Ya kwamba ikiwezekana watu watatuambia habari gani, sisi kwa Yesu tuko tunatumaini moja tu, ya kwamba tunalindwa na yeye. Haleluya.
Haijalishi unapitia katika changamoto gani, haijalishi umekuwa ni mtu ambaye haueleweki kwa muda gani, lakini Yesu anakuita kwa sauti ya upole. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo ya kwamba njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu, niamini leo, ukiri kwa kinywa chako ya kwamba mimi nilikuokoa na dhambi zako, ya kwamba mimi nilikufia msalabani, na ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo umepokea uzima wa milele na tumaini ambalo haliharibiki. Haleluya, haleluya. Kuna watu tumekuwa tukipita katika changamoto ambazo tunakuwa tunawaza hivi kweli Mungu yupo? Nimekuja kukuambia habari njema, mtumishi wa Mungu. Unachotakiwa kukifanya ni kumwamini Mungu tu. Haleluya. Inapasa umwamini tu Mungu. Haleluya. Ya kwamba yale mambo ambayo yanaonekana kama yameshindikana kwa namna ya kibinadamu, ukishamwamini huyu Yesu kila kitu kinawezekana. Haleluya. Kila kitu kinakuwa kinawezekana. Haleluya. Kila kitu kinakuwa kinawezekana. Haleluya. Imekuwa ukihangaika kwa muda mrefu ya kwamba ugonjwa huu itakuwaje sasa. Nimekuja kukuambia habari njema ya kwamba kwa Yesu kuna uponyaji, ya kwamba kwa Yesu kuna uponyaji, na uponyaji huu haulipii chochote. Haleluya. Uponyaji huu unatoka bure. Haleluya. Maana neema ya Mungu ambayo imefunuliwa ni ya bure kwa wanadamu wote. Ambacho unatakiwa kufanya ni kumwamini tu Yesu Kristo. Ambacho unatakiwa kufanya ni kumwamini na kumkabidhi maisha yako, ya kwamba anasema yeye Mungu ni mwingi wa huruma nyingi. Haleluya. Ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upendo. Pale ambapo unaweza ukaona kama haufai mbele za wanadamu, lakini pengine unaweza ukajiona kama mimi Mungu akiniangalia naona kama sifai. Nimekuja kukwambia kwamba Mungu anakutazama kwa jicho la upendo na anakutazama kwa jicho la huruma sana, ya kwamba anakupenda, bado anakupenda, wala hajakukatia tamaa. Inawezekana umekuwa ukijiangalia kwa muda mrefu na ukaona mimi mambo yangu hayaendi, maybe kwa sababu nimemtenda Mungu dhambi nyingi. Nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu bado anakuangalia na anakupenda. Unachotakiwa kufanya ni kumwamini Yesu tu. Unachotakiwa kufanya ni kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Ni kweli imekuwa dhambi ambayo imekuwa ikikuhangaisha kwa muda mrefu. Nimekuja kukwambia ya kwamba kwa Yesu kuna upendo, maana alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tena sio kwa sababu tulikuwa wazuri sana, hapana. Hivyo hivyo ambapo unajiona upo, Yesu anakuita kwa sauti ya upole sana. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo sana. Yesu anakuita kwa namna ambayo hata mwanadamu akikuangalia anaona kama hufai, lakini Mungu anasema kwake kuna tumaini, anasema kwake kuna huruma, anasema kwake kuna upendo, anasema kwake kuna kila kitu. Pale ambapo wanadamu wamekuwa wakikujudge kwa muda mrefu ya kwamba wewe rafiki yangu unaweza usiingie mbinguni, nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu anakupenda rafiki yangu, Yesu anakupenda wewe dada, Yesu anakupenda wewe kaka. Ni kweli unatamani kuiacha hiyo tabia ambayo umekuwa ukiifanya, lakini kuna nguvu inakushinda. Mpe leo, mkabidhi Yesu maisha yako. Akishaingia ndani yako, anakupa tumaini jipya, anakupa nguvu ya kuishinda dhambi, anakupa nguvu ya kushinda ulimwengu. Haleluya, haleluya. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, unaweza ukawa unaisikia sauti hii na uko mbali. Nikukaribishe tu katika viwanja hivi vya Chole Hostels, wala hujachelewa. Kama una mgonjwa mwenye changamoto yoyote, karibu sana hapa. Haleluya. Nguvu za Mungu zipo nyingi sana kutuhudumia. Haleluya. Mkono wa Mungu uko pamoja nasi. Haleluya. Kwamba huyu Yesu ambaye tunamsema sio kwamba ni hadithi tu. Haleluya. Huyu Yesu hatujaishia kwenye kumsoma tu katika Biblia. Ni Yesu ambaye tunamuona katika maisha yetu. Haleluya. Hata katika pointi ambazo unaonekana kama tunashindwa, lakini kwa Yesu huwa tunashinda. Haleluya. Inaonekanaga kama hatuwezekani, vitu ambavyo haviwezekani, lakini kwa sababu Yesu ambaye tumembeba ndani yetu anatupa kushinda na kushinda. Haleluya. Maneno mazuri ya Mungu yanasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Maneno mazuri ya Mungu yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe kanisa katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Haleluya. Ya kwamba huyu Yesu ambaye tumekuletea habari zake njema, sio kwamba tu aliokoa, hapana. Sio kwamba alifungua tu watu ambao walikuwa hawaoni.
Sio kwamba alikuwa ni Yesu ambaye aliponya waliokuwa ni viwete, hapana. Sio kwamba Yesu alikuwa, hapana. Yesu ambaye mpaka sasa anaishi. Ukimkabidhi maisha yako anakufanya kuwa mtu mpya. Ukimkabidhi maisha yako anafanya yale mambo ambayo umekuwa ukiyaona kama hayawezekani kuwa ni mambo yanayowezekana. Pengine yamekuwa ni masomo yanakusumbua, karibia kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kwake bado kuna uzima, kwake bado kuna tumaini, kwake bado kuna kimbilio. Pengine imekuwa ni magonjwa yamekutesa kwa muda mrefu, nimekuja kukupa habari njema, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, na adhabu ya mauti ilikuwa juu yake, na makosa yake yote, kosa yetu yote alikuwa juu yake. Na pale ambapo tulifuatwa kufuata adhabu, Yesu bado alituonea huruma, bado akatukomboa. Hata sisi tulikuwa ni watu ambao hatufai, lakini Yesu kwa huruma zake bado akaona bado tunatumaini. Lakini Yesu kwa huruma zake bado akatuona kama ni watu ambao tunafaa mbele zake. Na ndio maana tumesimama kukushuhudia habari hizi njema za wokovu, ya kwamba hatujaona kwamba inafaa tubaki nazo sisi peke yetu. Ndio maana tumekuletea na wewe kaka yangu, ndio maana nimekuletea na wewe dada yangu, ndio maana nimekuletea na wewe mama na wewe baba, ya kwamba njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Kwake kuna uzima, kwake kuna tumaini, kwake kuna kila kitu, kwake kuna upendo. Anakuita kwa sauti ya upendo sana. Wala usiangalie ni vitu gani ambavyo umekosea. Inawezekana ni matendo mengine mabaya ambayo hata tukiyatamka yanaonekana kwamba wewe unastahili kifo au unastahili kutengwa na walimwengu, lakini kwa Yesu hakuna kutengwa. Yesu anakuita kwa namna ya upole. Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo. Haangalii vile ambavyo wanadamu tunakutazama. Yamkini hapo watu kwenye rumi yako wanakuwa wanaona wewe jamaa ukiokoka kwa kweli nitakuona mtu ambaye hufai. Kwa kweli itaonekana kama Mungu sio Mungu wa kweli. Nimekuja kukuambia maneno mazuri ya Mungu yanasema ya kwamba alikuja kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kuokoa kile kilichopotea. Kile kitu ambacho wanadamu wanaona kama hakifai ndicho Mungu ambacho anakitafuta. Hakuangalia watu ambao wanafaa, hakuangalia watu ambao wanapendeza sana, hakuangalia watu ambao wana fedha. Hapana, Yesu anataka hivyo hivyo kama ulivyo, hivyo hivyo ambavyo wanadamu wanakuona kama ufai, ndivyo ambavyo Yesu anakutazama, ndivyo ambavyo Yesu anakutaka. Wala yeye hakuangalii kama mtu ambaye haufai. Hapana, Yesu anakuona kama ni mtu ambaye una potential kubwa kwenye ufalme wa Mungu, lakini zaidi sana katika wanadamu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni magonjwa ambayo yamekufanya uone kama Mungu hakupendi tena. Nimekuja kukupa habari njema, mtumishi wa Mungu. Liko tumaini kwa Yesu, liko tumaini kwa Yesu. Inawezekana ni mama yako au ni baba yako amekuwa akiumwa kwa muda mrefu kiasi cha kwamba kikakufanya uone kweli Mungu sio halisi. Nimekuja kukupa habari njema. Yesu haishi kwenye kuokoa tu. Yesu anaponya, Yesu anaponya. Hayo magonjwa amekuwa ambayo yakikumwandama mama yako kwa muda mrefu, Yesu anaponya hata sasa. Maana nguvu zile ambazo aliwaachia mitume ndivyo nguvu ambazo ziko ndani yetu, ambaye kwa jina la Yesu kila magonjwa yanatoweka, kwa jina la Yesu kila ulimi unakiri, na kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Sio kwa sababu tumekosa kazi, hapana, ni kwa sababu tunajua kile kitu ambacho Yesu amekifanya ndani yetu, na ndio maana hatuishi kubaki nacho sisi peke yetu, na ndio maana tumezileta habari hizi kwako wewe dada, ndio maana tumezileta habari hizi kwako wewe dada, ya kwamba njoo kwa Yesu, muamini huyu Yesu, kwake ndipo kuna pumziko. Ni kweli umekuwa ukitafuta solution ya mambo yako, umekuwa ukitafuta solution ya vile vitu ambavyo vimekuwa vikikuandama kwa muda mrefu. Nimekuja kukuletea majibu ya kwamba Yesu ndiye jibu, maana yeye ndiyo njia ya kweli ya kweli na uzima. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Inawezekana ya kwamba kwenye maisha ya kawaida inaonekana kama vitu haviendi, lakini ukimwamini huyu Yesu kila kitu kinakwenda, kila kitu kinakuwa, kila kitu ni kipya. Kwa sababu gani? Unakuwa umemwamini huyu Yesu ambaye anabadilisha maisha yako na kuwa katika namna ya upya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Yes, kwa hiyo ni wakati ambao wote tunakaribishwa katika upendo huu wa Mungu. Inawezekana kwamba ulikuwa unajiona ya kwamba haufai au kwamba wewe sio sehemu ya hichi tulichokisema, lakini habari njema ni kwamba kila mwanachole, kila mwanadamu, kila mtu ambaye amesikia hizi habari, ni wakati wa wewe Kuja kwa Yesu. Ni wakati wa wewe kuamua, ni wakati wa wewe kuweza kumpokea Yesu na kuweza kupokea yale ambayo ameweza kuyafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo kuwa tayari, fungua moyo wako. Kile ambacho Yesu amekifanya ni kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa wakati huu, kwa mtu yeyote ambaye umezisikia hizi habari, ni habari ambazo zinakuhusu, ni habari ambazo hatujaja kuhubiri dini, hatujaja kuhubiri kitu fulani, labda hatujaja kuhubiri kikundi fulani. Tumekuja kumhubiri Yesu, tumekuja kuhubiri na kutangaza habari za wewe kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa wewe, kila mwanadamu ambaye amesikia hizi habari, kuweza kuamua na kuweza kukata shauri na kupokea katika kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa wewe ambao umesikia, uko hapa, uko online unatusikiliza, uko kwenye room yako, ni wakati wa wewe kuchukua uamuzi wa busara, wa haraka, wa haraka sana, wa kuweza kuamua na kuamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hili jambo halina cha kusema kesho, halina cha kusema utasubiri, kwa sababu hujui nini kitatokea. Hujui nini kitatokea, na usipokuwa umeamini ukiwa upo hai, hakuna nafasi nyingine. Maandiko yanasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama baada ya kifo ni hukumu, maana yake ni kwamba nafasi pekee ulionayo ni nafasi ambayo upo hai, ni nafasi ambayo upo nayo wakati huu. Dunia itaendelea kudanganya kwamba watakuja tena kesho, nitasikia kesho kutwa, nitasikia wakati mwingine, lakini huo sio ukweli. Hatuyajui atakayofuata kesho. Ni wito wa haraka sana, is an urgent call kwa mtu ambaye umesikia hizi habari. Tumekuwa tukizungumza tangu mwanzo habari za upendo wa Mungu. Kwa hiyo kwa wewe ambao umezisikia, ni habari ambazo zinakuhusu. Amua leo, amini leo, amini tu kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako. Hataki mambo mengi. Fungua moyo wako, acha kila kitu ambacho kilikuwa kinakutenga, iwe ni dini, iwe ni labda ni social status, unajiona labda upo katika hali fulani ya kijamii, watu watanionaje, itakuwaje, lakini achana nayo. Au mtu pekee anayeweza au namna pekee ambayo unaweza kuingia mbinguni, namna pekee ambayo unaweza kuokoka kutoka kwenye dhambi zako ni kwa kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zako. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Kwa hiyo legeza, fungua moyo wako, amini leo, ataingia ndani ya moyo wako na atakusaidia. Amini kwamba alikufia msalabani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatusikiliza, uko hapa, unatusikiliza online, unatusikiliza upo kwenye room yako, tutakuongoza maneno machache ya wewe. Maandiko yanasema kwamba kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Ni nafasi ya wewe kuamua, ni nafasi ya wewe kuchukua maamuzi ya haraka na maamuzi yenye busara na maamuzi ambayo ni ya ghafla, hayahitaji usubiri, kwa sababu wito huu pia ni wito ambao ni wa haraka, ni wito ambao ni Mungu anakuita na hatujui nini kitaendelea baada ya hapa, lakini tuna uhakika kwamba tunapoamini sasa hivi tunapokea msamaha wa dhambi ya uzima wa milele bure. Kwa hiyo amini leo na umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako sasa na hata milele, na nawe utakuwa umeokoka. Kwa hiyo tutakuongoza kwa Yesu. Kwa wewe ambaye uko mahali hapa na unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wengine tunaweza tukasimama wote. Kwa mtu ambaye uko hapa na umeona kabisa kwamba moyoni mwako haukuwahi kuamini na unahitaji kuamini kwamba kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umesikia, umefikia mahali pa kuamini, umeona kabisa msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako, au umeona kabisa urgency ya wewe kutaka au urgency ambayo inakusukuma uamini. Unaweza ukanyosha mkono kama upo katika haya maeneo, kama upo katika makusanyiko haya, unaweza ukanyoosha mkono wako. Lakini pia kama upo huko, upo room, upo online unatuangalia, tutaenda kuomba, utatufuatisha maneno haya ya kwamba baada ya kuwa umeamini au utakiri ubwana wa Yesu, utakiri kile ambacho Yesu amekifanya kwa ajili yako, nawe utaokoka. Kwa hiyo chukua maamuzi ya haraka, amua wakati huu na kupitia maisha yetu. Alafu kwa namba zitakazotajwa hapa na kwa mawasiliano yatakayokuwepo hapa utatutafuta Na utaendelea kupata maelekezo zaidi. Kwa hiyo nitaomba wote tutafuatisha sala hii. Kwa wewe ambaye umefikia uamuzi wa kumpokea Yesu, unahitaji kuokoka na sio unaona kabisa unamhitaji Yesu na umefikia maamuzi ya kwamba unataka kumpokea Yesu, utafuatisha maneno haya. Usiruhusu kizuizi chochote kikuzuie. Pokea kile ambacho Yesu amekifanya na utakuwa na uzima wa milele. Okay? Tutaomba, mtanifuatisha. Tuseme asante Yesu kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu.
Asante kwa sababu na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu.
Nimeamini katika kufa na kufufuka kwako.
Nimeamini katika kufa kufufuka kwako.
Naamini kwamba kupitia kifo na kufufuka kwako nimepokea msamaha wa dhambi.
Naamini kwamba kupitia kifo na kufufuka kwako nimepokea msamaha,
Nimesamehewa bure.
nimesamehewa bure.
Mimi sio mwenye dhambi tena.
Mimi sio mwenye dhambi tena.
Mauti na ufufuo wako vimenifanya mimi kuwa mwenye haki.
Mauti kuwa mwenye haki.
Asante Yesu, nimepokea haya katika jina lako.
Asante Yesu, nimepokea haya katika jina lako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Popote ulipo, baada ya kuwa umefuatisha sala hii na baada ya kuwa umefuatisha maneno haya, unao uzima wa milele, unaye Yesu ndani yako, umeupokea upendo wa Mungu. Yale yote ambayo tumeyazungumza kuhusiana na upendo wa Mungu, yale yote ambayo tumezungumza kuhusiana na kumpokea Yesu Kristo, tayari amekuwa yako. Kwa hiyo kilichobaki wewe utaweza kufuata maongozi au maelekezo ambayo yatakusaidia wewe uendelee kukua zaidi. Tupo tayari kukuelekeza njia gani uifuate zaidi. Kwa hiyo utachukua mawasiliano yetu, yatatolewa hapa. Kwa hiyo kuwa na amani moyoni mwako ya kwamba Yesu yupo ndani yako kuanzia sasa, na unao msamaha wa dhambi bure milele. Amen. Kwa hiyo dhambi zako zimesamehewa. Kwa wakati huu tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba kwa uhitaji wowote ambao unao, popote pale ulipo, unatufuatilia online, upo room, upo unatembea kwenye daladala, kwenye basi, uko nje, upo sehemu yoyote ile, upo nyumbani kwako, unahitaji, kuna jambo ambalo Mungu unahitaji akutendee, tutaenda kuomba mahali hapa. Nguvu za Mungu hazizuiliwi na umbali. Nguvu za Mungu hazizuiliwi na chochote. Maombi ambayo tutayafanya hapa yataleta mabadiliko katika eneo lolote la maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono sehemu ambapo panauma sasa hivi. Weka mkono sehemu ambapo panauma, nao utaona msaada wa nguvu za Mungu ukikufikia hapo hapo, utapokea uponyaji. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao wako hapa, wengine wapo online wanatufuatilia, wengine wapo manyumbani kwao, wengine wapo katika eneo hili la Chole.
Baba, tunakushukuru kwa nguvu zako nyingi ambazo Mungu umesema watoto wako tumelisikia neno lako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunatamka uzima na uponyaji kwa watu wote ambao ni wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Wagonjwa wakawaachie
Kila aina ya magonjwa na kila aina ya madhaifu ambayo yapo katika miili ya watoto wako, yapo katika miili ya mtu yeyote ambaye kwa imani ameweka mkono katika mwili wake, katika jina la Yesu Kristo tunatamka uzima, tunatamka uponyaji, tunatangaza ya kwamba mwili wake na mwili wa huyo kaka na mwili wa huyo dada, huyo baba, huyo mama umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zimepita mahali hapo na kuponya katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Mungu mkuu aponyaye katika jina la Yesu Kristo uko mahali hapo, upo kumhudumia kila mtu. Tunatangaza na kutamka uponyaji, kila ugonjwa umeondoka. Asante Mungu kwa sababu nguvu zako zimewaponya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kila aina udhaifu uondoke. Asante Mungu kwa sababu wote wamekuwa wazima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko mahali popote, amini na kuwa na uhakika kwamba umeupokea uponyaji. Unaweza ukaanza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya mwanzoni. Ulikuwa unaona mguu unauma, huwezi kuunyanyua, nyanyua. Ulikuwa unaona huwezi kutembea, simama sasa hivi, tembea. Nguvu za Mungu zimekwisha kuponya. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikazuia, au hakuna nguvu ambayo ipo zaidi ya nguvu za Mungu.
Kitu ambacho kimekuletea magonjwa kipo chini ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zimekwisha kukuweka huru. Popote ulipo, anza kufanya kitu ambacho ulikuwa ukiwezi. Na kwenye uhitaji mwingine wowote ambao unao, nguvu za Mungu zimekwisha kukusaidia. Nitaomba kimaalum kwa ajili ya wanafunzi ambao wako katika maeneo haya kwa ajili ya masomo yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatamka kwamba kila mmoja anasaidiwa na nguvu zako na anauona mkono wako katika masomo yake na katika yote anayofanya, katika mambo mengine yote, katika uchumi, masomo, biashara na katika kila kitu ambacho mtu ambaye yuko katika viwanja hivi au mtoto wako yoyote ambaye anatufuatilia kwa online au njia nyingine yoyote au yoyote anayesikia hii sauti ambacho anakifanya, tunaomba ya kwamba baraka zako na mkono wako na neema yako viko pamoja naye, naye atafanikiwa sawa sawa na utajiri na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Ataona mkono wako naye atasema ya kwamba hakika ni wewe umemsaidia. Tunakushukuru Baba kwa sababu umetenda. Sante kwa sababu umetenda katika eneo hili la Chole na maeneo mengine yote. Sante kwa sababu nguvu za Mungu ukiwa katika chochote, msaada wa Mungu na uwezo wake utakuwa dhahiri katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi mengi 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 mengi. Ongeza makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Unajua uchoyo hautatupeleka mahali. Kwa hiyo sisi tumejua, ndio maana hatujaja hapa kupoteza muda. Habari hizi njema ambazo umezisikia popote pale ambapo upo zinakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, hatujaamua kuwa wachoyo, tumeamua tushare na wewe habari hizi njema. Kwa hiyo popote pale ambapo umezisikia habari hizi, chukua nafasi, zitafakari, fanya uamuzi ambao ni sahihi. Na kati ya vitu ambavyo naweza nikakuhakikishia ni kwamba kati ya maamuzi bora ambayo unaweza ukafanya kwenye maisha yako ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipoteze muda, wakati ni sasa. Hakikisha unafanya uamuzi huu ambao ni uamuzi sahihi. Na kama utakuwa na maswali, kama utakuwa na ushuhuda, kama umeokoka na unatamani kutoa taarifa ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi na zaidi na zaidi, nataja mawasiliano hapa, narudia tena. Utatutafuta kupitia namba za simu zifuatazo. Unaweza kuwa unaandika 06 25 48 20 76. Tarudia 06 25 48 20 76. Nitataja namba nyingine ya pili ya mwisho 07 63 94 21 81. 07 63 94 21 81. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewabariki sana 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 kwa kuchukua muda wako kusikiliza ujumbe huu. Mungu amekubariki sana sana sana.
Amen.
Haujapoteza muda wako hata kidogo. Na habari hizi ambazo umezisikia usikae nazo mwenyewe.
Amen.
Uchoyo haukufikishi mahali na wewe. Kwa hiyo hakikisha hizi habari unamfikishia jirani yako, unamfikishia deskmate wako kwa namna yote ile ambayo unaweza, ili na wewe aweze kuzisikia habari hizi njema ambazo umezipokea. Mungu amewabariki sana sana sana. Tunapomalizia, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa MUHAS, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana wote, na Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kusikia ujumbe huu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua uamuzi wa busara kuliko maamuzi yote duniani ambayo unaweza kufanya ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sisi ni wanafunzi wenzenu, ni TAFES Muhimbili. Huwa tunakutana, pengine tunaonana mara kwa mara, lakini ningependa kuwafahamisha kwa ufupi sana kuhusu sisi, lakini pia kuwakaribisha kwa ajili ya kufanya ibada pamoja. Na TAFES sisi ni jumuiya ya wanafunzi wa Kikristo katika chuo cha Muhimbili, na tunakutana watu kutoka dhehebu lolote. Bwana asifiwe. Kila mtu ambaye anahitaji kukutana na Mungu, kila mtu ambaye anahitaji kumwamini Mungu au labda kusali au labda kumwabudu Mungu katika Yesu Kristo anakaribishwa, bila kujali dhehebu lako, bila kujali dini yako, unakaribishwa. Na hata kama haujaokoka leo hii wala haujawahi kuokoka na unatamani kuokoka, muda wowote lango liko wazi, na wakati wote ambao unatamani na au utahitaji kuabudu pamoja na sisi unakaribishwa. Kwa hiyo ningependa kutoa ratiba zetu na unaweza ukazinakili, na muda wowote, saa yoyote ambapo tunakuwa na ibada, mtu yoyote anakaribishwa. Pamoja na mawasiliano ambayo kiongozi ametoka kuyatoa, naomba nitatoa ratiba zetu za ibada, alafu tutakuwa tunakutana pamoja, wewe ambao utakuwa tayari kuungana nasi kwenye ibada yoyote ile. Siku ya Jumatatu tunakuwa na ibada Scripture Union kule campus. Naamini wote mtakuwa mnapafahamu, lakini kwa yule ambaye hapafahamu, Scripture Union ni ukiwa pale Majeneza kusogea mbele kama unaelekea Simba Supermarket, mkono wako wa kulia kuna tent, watu tunakutana hapo kuabudu siku ya Jumatatu na Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1:30. Lakini siku ya Jumatano huwa tunakuwa hapa Chole pale Old Cafeteria, na tunakuwepo hapo kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30. Lakini pia siku ya Jumanne na Alhamisi tunakuwa na ibada za maombi kwa watu wanaokaa campus, tunakutana nyuma ya Chipe. Lakini kwa watu wanaokaa hapa Chole tunaabudu pale volleyball ground kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Lakini pia last but not least, kila Jumapili tunakuwa na Bible study kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote yule unakaribishwa, tuje tuabudu pamoja, tuje tumshukuru Mungu pamoja, lakini pia kuweza kukua katika kumjua Mungu. Una maswali, una changamoto ya kiimani, unahitaji labda kuna swala la maombezi na nini, unakaribishwa. Mungu yuko pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wangapi wamefurahi kusikia neno siku ya leo?
Amen.
Unaweza ukamshangilia Mungu alafu ukainuka mahali ulipo. Glory to God. Unaweza ukainuka mahali ulipo, alafu nitaomba kwa ajili ya kufunga mkutano huu, na sisi tutamalizia kwa kumshangilia Mungu mahali hapa mpaka Chole ijue ya kwamba Yesu anaishi. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo nitakwenda kuomba kwa ajili ya nitaomba kwa ajili ya chuo chetu, lakini pia nitaomba kwa ajili ya kufunga mkutano huu wa leo, na tutakuwa tunamaliza. Na wakati naomba kufunga mkutano huu, unaweza ukaomba pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema na rehema na kila ambacho umekifanya kupitia mwanao Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetupa nafasi watumishi wako siku hii ya leo kukuwepo mahali hapa kuanzia saa 8:30 mpaka saa hii saa 12. Ninakubariki kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Baba, kama ilivyoandikwa ya kwamba kama vile mvua ishukavyo na wala haikurudii wewe, na ndivyo litakavyokuwa neno lako lililotoka kinywani mwako, halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako na litafanikiwa katika mambo ambayo umelituma kufanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limekuja siku ya leo kwa ajili ya kuwaponya watu wa MUHAS. Asante kwa neno lako ambalo limekuja kwa ajili ya kukiponya chuo chetu cha Muhimbili kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye siku ya leo amechukua uamuzi na amekupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa sababu unawaongoza, unawaimarisha, unawasimamia katika jina la Yesu Kristo. Right now I decree and I declare ya kwamba chuo chetu kitasimama kwa uwezo na nguvu za Mungu, na ninakiri na kutamka ya kwamba jina la Yesu Kristo litaendelea kutukuzwa, maana alikufa na alifufuka kwa ajili Wanadamu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila giza, kila mauti ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za majini ninaziangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na yoyote ambaye amekuwa akiteswa na wachawi na walozi na waganga, siku ya leo ninatangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa maana umekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwepo mahali hapa, waliokuwepo kwenye mkutano huu, kwenye viwanja hivi moja kwa moja, lakini waliokuwepo kwenye vyumba vyao, waliokuwepo cafeteria, waliokuwepo barabarani, walioko majumbani, popote ambapo sauti imesikika, waliosikia kwa njia ya mtandao, ninakushukuru kwa ajili yao Mungu, maana uliwapenda kama ulivyotupenda. Na libarikiwe jina lako Mungu katika yote nimeomba na kuamini. Amen. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya yote ambayo amefanya. Hallelujah.
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu wewe. Glory to God. Hallelujah.
Amen.
Amen. Mungu abariki sana na we are done. Praise, mnaweza mkatupa wimbo kidogo tukamchezea Yesu kwa dakika chache tu, alafu tutakuwa tumemaliza. Praise, are you ready?
Yes.
Wangapi wako tayari kumsifu Mungu mahali hapa? This ground is for us. Praise God. Naomba tumshangilie Yesu kwa dakika 2-3 alafu tutamaliza.